Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa inaendelea kulaani na kushutumu mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini Myanmar tarehe mosi Februari 2021, na tangu wakati huo kumekuwepo na maandamano makubwa kupinga mapinduzi ambayo kwa sasa yamekuwa ni kichocheo kikubwa cha mauaji na uvunjifu wa haki msingi za binadamu. Wito unatolewa wa kurejeshwa tena utawala wa kidemokrasia sanjari na kuachiwa uhuru viongozi wote wa kisiasa waliowekwa kizuizini. Ni katika muktadha huu Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika barua aliyomwandikia Kardinali Charles Maung Bo, askofu mkuu wa jimbo la Yangoni ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Myanmar, kumsihi ili awakilishe ujumbe wa udugu na amani na mshikamano, wasiwasi na upendo kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco. Kardinali Parolin anamsihi Kardinali Maung Bo kuhakikisha kwamba anasaidia mchakato wa kuwakutanisha viongozi wakuu wanaohusika na mgogoro huu wa kisiasa ili kujadiliana katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Wasaidie kuwapatia wananchi na hasa vijana matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Walinde na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Amani ni jambo linalowezekana ikiwa kama maslahi ya kitaifa yatapewa kipaumbele cha kwanza. Jumuiya ya waamini inapaswa kujielekeza zaidi katika mchakato wa kutafuta, kulinda na kudumisha amani, maridhiano na umoja wa kitaifa. Ni wakati wa kuanza kujikita katika demokrasia na utawala bora zaidi. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisco anapenda kutoa wito kwa viongozi wanaohusika kuanza kujikita katika mchakato wa majadiliano katika ukweli na wazi ili kuondokana matumizi makubwa ya mtutu wa bunduki, hali inayoendelea kusababisha uvunjifu wa amani na ukosefu wa ulinzi na usalama kwa raia na mali zao. Baba Mtakatifu anawaalika viongozi wa jumuiya ya kimataifa ili waweze kuingilia kati na kuiokoa Myanmar inayoanza kuzama katika machafuko na maafa makubwa. Vijana nchini Myanmar wapewe tena nafasi ya matumaini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi, mahali ambapo chuki na uhasama havina nafasi tena, na badala yake watu wajikite katika ujenzi wa utamaduni wa watu kukutana ili kuanzisha mchakato wa upatanisho wa kitaifa na msamaha wa kweli. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba mchakato wa demokrasia ulioanza kushika kasi katika miaka ya hivi karibuni nchini Myanmar utapiaishwa tena kwa kuachia uhuru wanasiasa waliofungwa gerezani au kuwekwa kizuizini.